Kwamba sajilini sana, lakini hakikisheni hampelekwi pelekwi FIFA. Tayari wana wachezaji wakubwa sana kimataifa pale, kina Arthur Bada wale, unaelewa eh? Kina Ander Cyril, kina Ibrahim Imoro, kina Anton Trabita. Yaani wana wachezaji ambao ukiwakusanya ukipeleka Simba Yanga wanacheza. Da, Singida. Black Stars wameamua sana. Lakini ya mwisho bwana, unamkumbuka yule mwamba aliyowafunga Yanga Afrika aliyowafunga goli mbili kwenye mechi dhidi ya Tabora United. Unamkumbuka?
Chikola
Ofen Chikola. Unamkumbuka Ofen Chikola?
wa zamani wa Geita Gold
Unamfahamu vizuri.
ameanza kuimba.
Taarifa zinasema za kijasusi na za kikachero kwamba Simba wako mbioni kumtaka mchezaji huyu, lakini wamefanya mazungumzo na manager au viongozi wa mchezaji, hawajawagusa Tabora. Mchezaji ana mkataba na Tabora, lakini Simba wameanza ku approach chini kwa chini. Nimezipata hizo mapema sana, na taarifa zinasema kwamba Ofen anatamani kuingia Kariakoo, yeye anatamani zaidi. Kwa hizo taarifa kwake anafurahia zaidi. Kwa hiyo kwa Simba wao wanamtaka Ofen Chikola kwa sababu gani? Kwa upande wa wachezaji wazao, kwa sababu pia anaona namna gani pale eneo la ushambuliaji linahitaji zaidi mchezaji ambaye ana uwezo. Valentino Mashaka yupo, lakini bado he is not matured enough na injuries hapa na pale. Kwa wanataka pia yule ambaye ni push to start. Kocha Fadlu amemnyoshia kidole kile chuma Ofen Chikola na kihitaji kije kwenye squad yake katika eneo lake la ushambuliaji.
Wanamtaka kwa sababu ameifunga Yanga, wanamtaka ama wamefuatilia kiwango chake na uwezo wake, wameona anafaa.
Na of course kwa sababu ni mchezaji ambaye amedumu kwenye ligi muda. Chikola amecheza muda mrefu, watu wanamfahamu. Inawezekana pia imekuwa rahisi zaidi hata kumshawishi uongozi kwamba tunamtaka huyu mchezaji. Kwa taarifa zinasema kwamba Simba pia wanamhitaji Ofen Chikola akacheze pale. Issue yangu ni moja tu, unaweza ukacheza vizuri sana hizi timu za chini.
Unajua David Plastic kipindi cha nyuma ya hivi vilabu ilikuwa ukivifunga mara mbili mara tatu wanakunyanyua.
Unapata ulaji. Kwa sababu inanikumbusha pia ilikuwa ni mwamba mmoja hivi alikuwa anaitwa Pastori Atanasi kipindi kile akiwa Stand United chama la wana. Aliwafungaga Simba wakamchukua. Unakumbuka ile?
Ndio
Kwa hiyo amepiga goli mbili zimempeleka mjini, na taarifa zinasema kwamba huenda chuma iko kikatua katika upande wa Msimbazi. Ni tetesi ambazo bado hazijakamilika, tutasubiria kuona je itakuwaje. Lakini issue yangu tu ni moja kwamba wachezaji hawa ambao wanatoka na wanafaa vizuri kwenye hivi vilabu wakifika kwenye hizi timu kubwa wakaonyeshe huo ubora wao kadiri ambavyo wanapata hiyo chance. Sio unaenda huko unapotea, kwa sababu ni wengi wanaenda wanapotea. Mfano mtu kama George Mpole alitoka pale Geita Gold akaenda zake kule Surupopo ya pale Kongo. Tangu amerudi bado hatumuoni ile Mpole ambaye alikuwa anashindana na kina Fiston Mayele. Na wengi tu wametoka hapo, kina Muhilu alicheza Yanga akaenda Simba, ametoka hapo akashindwa kuendeleza ule ubora wake. Wengi. Kwa hiyo nasubiri kuona kama endapo atatokea huko kwa sababu ya maslahi, mzigo atapata mrefu. Akakaze pale kwenye chance akipata akaonyesha ubora wake. Nipe jumbe mbili niondoke.
wa Azam FC
Aliwahi kupita Azam FC pale na akafanya makubwa, lakini pia akiwa kama kocha wa vijana pale. Kali Mangonga Ongala kwangu mimi, unajua nilikuwa nawaza sana Mimi mwenyewe kwenye friji bovu la KMC lilinipita hilo kwamba kila nikijaribu kuangalia nani wanamleta nani, kwa sababu walikuwa bado wanaendelea kusafisha bahari, bahari iliyochafuka. Sasa wakati wanasafisha bahari iliyochafuka, wanavyotuliza mawimbi, hapo hapo ndiko wakampata mwamba Kali Mangonga Ongala. Lakini kwangu mimi hata sikumfikiria kiusema kweli. Kali Mangonga Ongala, mimi sikumfikiria, ila
kama watampa nafasi.
kama anaweza wakamchukua Kali Mangonga, yani sikufikiria. Ndio ujue kwamba watu wanakuwa na mipango na kutazama mbali sana. Falsafa ya KMC ni vijana, na inapenda kutumia sana vijana, lakini pia inapenda kupiga mpira wa kupossess, pasi nyingi, kumiliki zaidi mpira, kuupiga mpira chini kwenye carpet. Sasa wameangalia anatoka Mwalimu, nani ambaye anaenda pale na kufanya vizuri. Kumbuka Kali Mangonga Ongala amefanya kazi nzuri sana akiwa Azam pale. Kuna kipindi alipewa akiwa kama kocha kama caretaker, alifurushwa nakumbuka Aristica Cioaba yule alivyofurushwa tu akapewa Kali Mangonga Ongala kama caretaker kipindi hicho kabla hajapewa mkataba. Alifunga sana watu Kali Mangonga Ongala.
Vigogo wa Kariakoo wanajua pia ladha ya Kali Mangonga Ongala. Piga sana watu huko mikoani. Prison alikuja kichwa kichwa akala goli 4. Watu walikuwa wanapigwa tu huko. Lakini baadaye tu alipopewa mkataba, changamoto ndo zikaanzia hapo, naye akaanza kuonja ladha ya kipigo. Ndio ikatukumbusha ile ya kipindi kile, kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer alikuwa hajapewa mkataba, akawa anasheneta watu nge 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 nge. Alipopewa tu mkataba Ole Gunnar Solskjaer, we mafi shughuli, watu wakaanza kumpiga. Sasa Kali Mangonga Ongala rekodi yake ni tamu sana. KMC mimi nawapongeza kwa huu usajili waliofanya. Sababu Kali Mangonga Ongala ni football yake pia ni ya vijana, na alikuwa pale Azam afanya kazi yake vizuri, na Abu Abdul Mwalimu pia ametoka Azam, kwa hiyo wamechukua ladha pale pale. Kilichobadilika ni rangi. Kali yeye ni rangi yake tu ndio hii imebadilika. Lakini pira lile lile la Mwalimu. Ukiangalia yeye ataenda kutumika KMC hadi mwishoni mwa msimu huu. Unaelewa eh? Kali Mangonga Ongala. Na takwimu zake ziko hivi. Kali Mangonga Ongala akiwa Azam alicheza mechi 32, katika mechi hizo 32 alishinda mechi 21. Mechi 32 akashinda mechi 21, akapoteza 7, akatoka sare 4. Ni kocha mzuri ambaye ana rekodi tamu kweli kweli. Kwangu mimi, kama KMC watampatia mahitaji na watatamani kuendelea kuwa naye kwenye dirisha dogo akiongeza watu, kwa maana dirisha dogo inafunguliwa Desemba 15, akaongeza watu katika eneo lake la ushambuliaji ambalo kwangu mimi kwa KMC tangu ameondoka Waziri Junior Shentembo sijaona striker ambaye anaweza akawa na hatari. Akiongezewa maeneo hayo, lakini pia eneo lake la ulinzi katika eneo la mabeki wa kati, Kali anaweza akapiga watu si chini ya goli 2, goli 3, huo uwezo anao. Na ni kocha mwenye msimamo pia. Makocha ambao wameishi Europe, Kali maisha yake mengi Ulaya. Kwa hiyo makocha wenye misimamo sana, hawataki kupangiwa kazi, hawataki kuingiliwa majukumu. Sasa kama KMC wanayo hiyo tabia, waiache mara moja. Kali pia ni mtu ambaye hapendi hiyo biashara. Kazi yake ni kufundisha mpira. Kwa hiyo kwangu mimi ni kocha mzuri na nawapongeza KMC kuwa na jicho la kutazama. Unajua kuna wengine mimi hapa nilishaanza kusema labda watamrudisha Habibu Kondo ni ashakuwa pale, kwa sababu ashakuwa KMC pale, nikawa naangalia labda Zuberi Katwila nini, maana yuko tu mjini hana kazi, sio? Nikawa naangalia makocha gani wazao ambao wanaweza kaenda na falsafa ya KMC, lakini kwa Kali Ongala ni kocha mzuri kusema ukweli. Yaani mimi mwenyewe nimesurprise, wamenisurprise hawa jamaa.
Wamekusurprise. Wewe unatarajia mikoba ya Mwalimu itachukuliwa nani?
Sana. Mimi ndo nakwambia wamenisurprise kwa sababu mimi ni mzee wa friji bovu, lakini hiyo wamenificha na yani wamenificha kusema kweli.
Kodi zimegoma
Of course walikuwa kwenye mazungumzo, hawajataka vitu vyao viende viral. Vimekuja kutokea tu. Jana ndo tunaitwa kwenye press conference pale, nimekaa pale namuona Kali Ongala amekaa pale mbele. Friji bovu limepitwa jana hili. Lakini mwisho wa yote ni kwamba wamecheza kama Pele, wamepata kocha mzuri sana ambaye anaweza akawafikisha pale ambako wao wanahitaji. Kwa hiyo baadaye utamsikia pia Kali Ongala akizungumza mara baada ya kula kandarasi pale KMC FC.
kabisa. Gazeti la Nipashe limeandika Gamondi akamata faili la Al Hilal CAF ni baada ya kutuma mashushushi kuwasoma mabomba ya sindano. Bana, hapa gazeti linaandika tumewakamata. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi kuelekea mechi ya mashindano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan itakayochezwa Novemba 27 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Novemba 27, 26.
Mechi ipi hiyo?
Yanga na Al Hilal
26 27. Sababu hapo amenasa mafaili.
amewanasa.
Mimi jana kuna mtu alikuwa ananichekesha ananiambia Al Hilal unajua aliondoka Sudan eh? Wako zao kule Mauritania huko kwa sababu ya masuala ya kiusalama. Wanafaa mazoezi na wanafaa balaa zito sana. Unajua wamefaa usajili mkubwa sana msimu huu. Kwa uchache wale waliofuatilia Al Hilal Omdurman wakumbuke tu ile mechi waliocheza na Simba pale KMC Complex, ilikuwa ni mechi ile ya kirafiki ya kimataifa. Angalia namna ambavyo wana wachezaji imara sana. Achana na Mohamed Abdurahman Yusuf, tazame Seji Poku namna ambavyo anaweza kunyumbulika na kupita katikati ya mabeki akapiga mashuti hasa kwa kutumia guu lake la kushoto lenye power, lakini pia hata guu lake la kulia. Mwamba ana uwezo mkubwa. Sasa achana na huyo Seji Poku, wana wachezaji bora sana. Kwa hiyo hii sio mechi ambayo bwana Lusajo Unaweza ukakaa mahali ukaanza kumaliza nishati yako ukasema hii mechi Yanga anashinda 100%.
Wezimaliza energy yako. Yao Kouassi amerejea.
Nakwambia
Pacome yuko fit.
katika mechi ambayo bwana Lusajo unaweza ukakaa hapo kwenye kwa kipaza hapo, kipaza namba 1, ukaanza kutumia nishati yako ukasema hii game Yanga shamaliza, utakuwa unaukosea sana mpira. Al Hilal Omdurman ni timu ambayo imeshaji cement katika eneo hilo la investment kuliko Yanga. Al Hilal Omdurman kwenye masuala ya kuinvest kwa wachezaji na makocha wakubwa, Simba na Yanga zijikusanye, yani Simba na Yanga sawa, waite kikao, wakae pamoja, wamchangie Al Hilal Omdurman kwenye swala la investment, hasa katika eneo la pitch. Hawawasogelei. Yaani nimewataja nani hapo? Simba?
Simba na Yanga.
Umejizimia mike mwenyewe.
Simba na Yanga.
Kwani leo tarehe ngapi, mwezi gani leo?
Kwa hiyo David Pascal anamaanisha kwamba katika mchezo huu yeyote anaweza kushenyetwa.
Yaani narudia tu kusema hivi, katika masuala ya investment, hasa katika eneo la pitch, uwekezaji, kusajili wachezaji wakubwa kwa gharama yoyote, kuwa na kocha.
Uwekezaji.
Unajua Florent Ibenge watu tu wanazungumza zungumza sababu sometimes wanafungwa na anacheka ajali yule mzee.
Sio kocha mpeche mpeche.
Hata sio kocha mpete mpete yule. Sio kocha kabisa mpeche mpeche.
Sio bei rahisi.
Sio kocha mserereko, ndio maana Simba alimtaka.
Kuna timu iliwahi kumtaka hapa.
Mimi si mpepesi, Simba aliwahi kumtaka.
Wakagonga mwamba.
Pesa aliyoitaja wananunua kila hoa 5 7, hela ambayo anaitaka.
Pesa aliyoitaja unainamia pembeni alafu unasema mma bagwe.
Unasemaje?
Mma bagwe.
Au unasema Jesus. Hiyo alokutajia. Anasema Jesus help me.
Au unaweza kusema kwa serious bwana.
Mungu wa serious mzee wangu. Kweli hela yote hii unachukua wewe hela la rumbesa hii. Hii ni rumbesa hii. Lakini yule mwamba amewapa ubingwa RS Berkane yule wa kombe la shirikisho. Shafahamu makubwa.
Safari kubwa
Shafahamu makubwa sana kule Kongo wanamfahamu. Lakini Al Hilal wanayo saidi mbili, na saidi ya kwanza na saidi ya pili. Unaweza ukawa umeinvest na wachezaji wakubwa na kocha mkubwa, lakini bado ukafungwa. Bado ukafungwa.
ukafunga.
Bado ukafungwa. Na Young Africans walishacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao nao waliinvest kweli kweli, tia sana pesa pale. Mchezaji hadi bilioni 6 kwa bilioni 4 kina Marcelo Allende na wengine wengi, lakini bado wakashindwa kujitutumua dhidi ya Young Africa kwa Mkapa pale. Wanaenda Pretoria, ndio ile papatu papatu, gol na katalio. Ni mbinu. Hapo sasa tunakuja katika masuala mengine ya kimbinu, lakini Al Ahly wanaitwa Al Hilal Omdurman sio timu ya kuichukulia poa. Win win wanasema 50 kwa 50. Unampa Yanga 50, unampa Al Hilal Omdurman 50. Hakuna mnyonge hapo. Kwa swala pichi, hakuna mnyonge hapo kabisa. Yanga asije akafurahia akasema tunacheza tunaanza nyumbani, tuko na Al Hilal Omdurman. Wakumbuke ile iliyotokea. Wanaongoza goli, Mohamed Abdurrahman Yusuf anatokea kusikojulikana, anatia goli, sare ya 1-1, wanaenda Omdurman. Yanga anapigwa pale bao moja, shughuli inakuwa imeisha. Kwa hiyo Yanga inabidi waende kwa kisasi. Ukisikia kwamba war in Dar ndo hii. Kwa sababu si ndo wanaanza. Alafu wana
Mchezo wa kwanza na wanaanzia nyumbani. Unajua ukianzia nyumbani maana yake unamalizia nyumbani. Kwa sababu mchezo wa pili unakwenda kucheza ugenini. Ukianzia ugenini maana yake unamalizia ugenini.
Sasa wakati huo kwangu mimi na Al Hilal Omdurman wanaweza wakataka kutumia uwanja hapa hapa mjini.
Ni mechi ya marejeano.
Mechi ya marejeano wakataka wasirudi huko walikotaka kurudi kwa sababu Sudani hawaendi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa wakautaka Chamazi pale.
Mchezo wa kwanza watacheza na Yanga wakiwa ugenini, lakini mchezo wa pili watacheza wakiwa nyumbani. Na mchezo wa pili watacheza na TP Mazembe.
Sawa, lakini sasa wakati huo Al Hilal Omdurman wanaweza wakautaka hapa hapa kwa sababu uwanja wa Chamazi wameuzoea. Je, Yanga watamfuata Al Hilal Omdurman Chamazi?
Na utakwenda tu.
Utaki kafu wako na wewe. Yaani pale za hiyo sio TFF tena ambao unaweza ukawakimbilia na kuombaomba kutiatia huruma TFF.
Hapo ni CAF. Sasa utakuwa mchezo wa marejeano.
Ndio.
Kwa Al Hilal wanaweza wakabaki hapa hapa kwa taarifa nilizopewa.
Kwa sababu baada ya hapo atacheza na wale Waarabu, atakuja TP Mazembe ambaye atacheza naye, atapinduka naye. Yaani unacheza alafu mnarudiana.
Ndo raha. Alafu waga michuano ya CAF Champions.
Alafu anakwenda kwa Al Hilal tena kwa sababu mchezo wa kwanza watarudiana katika raundi ya 4.
Yes. Kwa hiyo ndo hivyo, wanaweza watu wakwambia wana sisi tunatoka huko tunakuja zetu Dar es Salaam kwenye mechi ya marejeano.
Ile inakuwa sio ya 4, ya 5.
Yes.
Ya 5 wanarudiana, ya 6 alafu unarudi nyumbani unamaliza makundi.
Da.